Kifo, najiuliza maswali mengi sana kuhusu wewe. Najiuliza, hivi wewe ni kiumbe, fikra ama hewa? Kama ni kiumbe, wewe ni kiumbe hai au unatembea katika ufu wako? Ila mwisho wa siku, ni kwa nini unaishi na sisi kifo? Kwa nini unazunguka katika jamii zetu? Na ni kwa nini unamaliza uhai wetu? Kifo, haiwezekani ikafika kipindi ukatuacha hata kidogo. Haiwezekani ikafika kipindi ukaondoka kabisa, ukawa haupo kabisa katika dunia hii. Haiwezekani ukasitisha ziara zako kwenye familia zetu, na haiwezekani ukaamua kulala tu. Natamani kama kifo ungekuwa unapokea rushwa, ningechangisha unachotaka kwa dunia nzima ili kukupatia ukae huko huko ulipo na usisogee kabisa kwetu. Pengine ingetusaidia sisi kutokufikiria kila wakati. Umeshawahi kufikiria watu ambao umeshawachukua mpaka sasa kifo? Umewaza ni mawazo kiasi gani yamelala kwako kifo? Vipi kama watu wale na mawazo yao yangekuwa hai mpaka leo? Unafikiri dunia ingekuwa wapi? Kifo, unawapa msongo wanadamu. Kila nikifikiria machozi ya watu yanayomwagika kila siku na baki kujisemea, kifo, ulifikiria nini? Kwa nini unaleta huzuni kwa watu? Kwa nini kila unapotokea unaleta hali ya kukatisha tamaa watu kuishi? Why? Bahati mbaya zaidi, huangalii umri wewe. Unaweza kupoteza uhai wa kiumbe kuanzia kikiwa tumboni mwa mama yake mpaka yule aliye mzee kabisa. Huangalii pia aina ya kiumbe cha kukinyima uhai, lakini pia huangalii hadhi ya mtu. Ukiamua lako, hauna anayesalimika. Kila mtu lazima akuseme kwa staili yake, na kila mmoja lazima umkute kwa staili yake. Haujali kama mtu amelala, anakula, anatembea, yupo kwenye ibada ama starehe, wengine hata wakiwa kwenye vyombo vya moto na maeneo tofauti. Ukiamua kuwafikia, hakuna anayeweza kukukwepa. Kifo, haujali mtu anayefanya ibada, haujali mtu anayefanya dhambi, haujali aliye vuguvugu wala aliye kundi lolote. Kila mmoja utamfikia kwa wakati wake na kwa namna yake. Ila nikwambie tu, watu wengi hawakupendi kifo. Watu wengi hawakuhitaji katika jamii zao kifo. Tupe breki kidogo. Watu wanasema eti mtu akikusema ndio unawahi kumtembelea. Ila mimi Spesho Kabwanga nimejitoa kukwambia yaliyopo kwenye mioyo ya watu kuhusu wewe. Kama utaamua kunitembelea hivi karibuni, nitakuwa sina namna, siwezi kukuzuia, lakini naomba unitembelee wakati sahihi. Pengine nitembelee nikiwa nimetoka kufanya yaliyo mema. Pengine nitembelee nikiwa nimetoka kuungama na kutubu dhambi zangu. Ila nashukuru nimekwambia ukweli kwa jinsi watu wanavyokuchukulia, na ni matumaini yangu umenisikia. Kifo, tupe break, tuache kidogo.